Imetangaza kufaidi familia 761 zilizoathirika kupitia mkasa wa moto uliotukia eneo bunge la Embakasi na kuwaacha watu sita wakiwa wamefariki. Taasisi ya NRB yamewashauri waathiriwa kusajili kwenye NRB ili kurejesha stakabadhi zao. Serikali kwa mara ya tano imewasilisha ujumbe kuhusiana na mkasa wa moto uliotokea katika eneo la mradi eneo bunge la Embakasi. Kupitia ujumbe, msemaji wa serikali Isaac Mwaura, serikali imedokeza kuwa kufikia sasa watu sita wamethibitishwa kufa kufuatia ajali hiyo. Zaidi ya waathiriwa 300 waendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi. Wagonjwa wapatao 27 wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Wanane tayari wamepata nafuu, 19 wangali wako kwenye hali mbaya, 10 wakiwa waume, sita ni wanawake nao watatu ni watoto. Hata hivyo, kuna mwathiriwa mmoja aliye kwenye hali mahututi na anaendelea kupokea matibabu ndani ya ICU kufuatia maumivu makali ya kuchomeka. Aidha, nayo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta inaendelea kuhudumia majeruhi wa mkasa huu. 67 wamelazwa kwenye hospitali hii, sita wako kwenye hali mahututi, 27 tayari wamepata nafuu. Hali kadhalika, serikali imeendelea kutoa msaada kwa familia athirika. Kufikia sasa wakazi wapatao 761 ndio wamepokea usaidizi huu, huku serikali ikitoa mwelekeo wa kuwarejeshea hali ya kawaida ya maisha yao. Baadhi ya maelekezo hayo ni kama vile familia 28 zilizoathirika zimepatiwa makao kwenye social hall. Shirika la Msalaba Mwekundu litawalipia kodi ya miezi 2 ya nyumba. Waliopoteza stakabadhi zao wameshauriwa kujisajili ili serikali iandae mikakati ya kurejesha stakabadhi hizo kupitia ofisi ya unakili wa takwimu ya kitaifa NRB na baraza la mitihani nchini KNEC. Isitoshe, wakazi na viongozi kutoka eneo hili wameendelea kuwasilisha maoni yao huku wakipongeza juhudi za serikali na taasisi mbalimbali kuunga mkono waathiriwa.
Makarau ama OCS hapa wa hii Embakasi anajua hii mambo, sababu wao ndio wanakutumanga. Unaona Frank Squad inakuja hapa, Masai wanafunguliwa, wanapewa yao, wanaenda, of which is risk. For example, mimi ni mtu wa kwazowazo hapa mtaani, nipewe kazi hapa ya kujenga kibanda, haitachukua saa moja kuona kanjo imefika hapa, nasema unaweka legal structure. Na sisi tunauliza, we are requesting the government, in case vitu kama hizi zikiwekwa mahali na wao, hii harakati ile haraka yenye kanjo inatumia, watumie hii harakati wahakikishe kwamba sisi tunakaa mahali iko safe. Number two, kuna zile kampuni zenye zina supply gas tunasijua hapa, for example Total Gas, K Gas, mbona wanaruhusu hizi zingine hata hazina hizo safety precautions? Sababu kuna, for example, tuseme kama Total Gas, kuna critical barriers wameweka. One, kuna kitu inaitwa ESD. ESD in case uone moto ni kitu una press. Ukisha press mambo matatu yanafanyika. One, alarm ina raise. Two, ile electricity operational ina cut off.
Ruga Ival, Look Up TV. Katibu wa idara ya uhamiaji Julius